Tuingie katika fundisho, katika mafundisho. Tunaendelea na somo letu. In fact, hii somo I think litakaa sana kuhusu kanisa, mambo ya kuhusu kanisa na muamini. In fact, main theme ama main kichwa zaidi hapa ni muamini na kanisa ama mimi na kanisa. So kuna mambo mengi, kuna vipengele mingi ambavyo tutaangalia katika hili somo ili tuweze kujua. Sasa hivi tunaangalia nafasi ya kanisa kwa muamini. Hiyo somo mimi na kanisa ama muamini na kanisa, tulianza namna ya kutafuta kanisa, tukamaliza hicho kipengele. So tuka pause. Tulikuwa nimepause kidogo, lakini sasa tunaanza kwamba nafasi ya kanisa. Bado ni tuna nafasi ya kanisa kwa muamini. Tukitoka pale tutaingia kwa vipengele vingine, mfano kama mwenendo wa muamini kwa kanisa la mahali. Tutaingia muamini na utoaji kwa kanisa la mahali. Kuna vipengele ndani labda ambavyo tutaangalia. I'm sure wakati ambapo tunamaliza hiki, kusema ukweli utakuwa bora inapokuja swala la kanisa lako la mahali.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So nakusii kwamba fuatilia vizuri na ukuwe sensitive vile ambavyo tumeambiwa. Maana by the way, ni fundisho nzuri. Kwanza unaona kama hii ya ushahidi wa ndani. Tunaambiwa namna ya kuamini. Leo tuliambiwa tunaangalia namna ya kuamini ushahidi wa ndani. So unajuaje namna ya kuamini? So ni vitu ambavyo unafaa uangalie. Kuwa sensitive na kile ambacho kinasemwa ili kwamba ukue bora, ukue bora. Usikuje kuanza kuregret wakati ambapo unaweka bidii uko late. Mfano ukiwa class 8 ama class 7, hata ukijaribu kuweka bidii huwezi ukaanza kurevise from class 4.
Yes.
Maana mtihani unaweza tokea class 4 au kufanya bidii katika class 4, grade 4 mahali pale. So obvious, at least hapo utaweka bidii katika mtihani, katika darasa la 7 na la 8, ukusema ukweli you will not perform vile ambavyo ulikuwa uperform kama ungeweza kutia bidii pale nyuma. Hallelujah.
Yes.
Kuna mahali ambapo itafika kwamba tunaenda tu kama, maana tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na mambo mengi. Ama maybe hatutakuwa na muda sana maybe wa kurundia rundia vitu. Maana tutakuwa sasa tumefika mahali kwamba tunahitaji kusema mambo mengi. So kuwa bora hapa kwanza, kuwa bora hapa kwanza, fuatilia na maana si kwamba hutarudia. Mfano nitakuja turudie namna ya kutafuta kanisa wakati mwingine maybe miaka ikikuja, lakini hapo sasa nitakuwa naenda kama umeme. Hapo sitashinda kukaa hapo. Maybe kama nilifundisha, mfano kama nilifundisha namna ya kutafuta kanisa volume kama 7, huenda sasa hiyo time nikirudia naweza tumia part 2 tu. Nikienda kama umeme sasa. Maana jua umejua ni kurevise ama ni ku revise, tuna revise. So kwa mwangalifu sana na ukuwe mfuatiliaji kwa umakini. Hallelujah. Nafasi ya kanisa kwa muamini. Nafasi ya kanisa kwa muamini. Tunazidi kuangalia kwamba ama kuona ni nafasi gani, ama kanisa iko na kazi gani kwa muamini, iko na umuhimu gani? What role does a church play unto believers life? Ni kazi gani ama ni role gani? Kanisa iko na umuhimu gani kwa maisha ya muamini ama katika maisha yako wewe muamini? Hiyo ndio tunazidi kuangalia. Maana wakati mwingine tunaona kwamba some people ama majority of the believers hawachukulii maanani swala la kanisa ama swala la kuwa na kanisa. Mtu anasema tu bora tu nimeokoka, bora tu mimi nimeamini, bora tu mimi niko tu kwamba naitwa Mkristo, mimi sina shida, sina shaka, sina haja na kuwa na kanisa la mahali. Maana at the end of the day Roho ni mwalimu na Yesu ni mchungaji. Tukaona kwamba huyu mtu ni mpumbavu, anaongea katika ujinga na unahitaji kuwa na kanisa. Tukaona kwamba ni lazima ukuwe na kanisa kwa sababu kanisa iko na role, iko na kazi, iko na nafasi. It has a role to play in a believer's life. So tunaendelea kuona. Last time tulimalizia wakati ambapo tulisema kwamba tulimalizia wapi? Mwenye aliandika? Nani aliandika sentensi ya mwisho? Haya.
Sema kwamba wakati ambapo mtu anakosa kuhudhuria mikutaniko ama makusanyiko, anafaa kuwa na msongo wa mawazo, mfano kama vile ambavyo ni mkunywaji wa pombe. Unaona mkunywaji wa pombe wakati ambapo anakosa anakuanga na hangover, akakuanga na hangover, anasikia hayuko sawa. Yaani huyo mtu anakuwa na ajisikii kabisa hayuko poa, ako vizuri kama hajatoa lock. Hajatoa lock, anasikia akiwa na hangover. So tukasema kwamba mwamini anapaswa kuwa anapokosa makusanyiko ya waamini anapaswa kuwa ajisikii vizuri, anapaswa kuwa na hangover. Yaani tukasema mwamini anafaa afike viwango alikuwa addicted. Sijui kama umewahi mtu ako addicted. Yaani mtu kama ako addicted by friend, hata ukimpa nini, kama hujampa chenye amekuwa addicted nacho, hawezi kuwa sawa. So hata kama kuna kitu utafanya ama nini, as long as hujahudhuria ibada, utahudhuria makusanyiko na unasikia hauko sawa. Unasikia kuna yes.
Ni kama ukikaa siku moja hujakunywa chai, ile kiu unaanza, ile hali ile, kuna hamu, kuna kitu fulani unasikia ndani yako, kuna kitu umekosa, so utang'ang'ana kabisa mpaka uikunywe ndio usitulie.
Mpaka uikunywe. Hata ukikunywa uji, hata ukunywe soda, kama hujapata chai ya majani, kuna mtu mwingine hawezi kaa.
Yes, yeah. Mm.
By the way, kuna mtu hata akunywe soda, soda ni tamu.
Mm.
Soda si mbaya na ni tamu sana. Lakini sio tamu kuliko kwa huyo mtu kuliko chai ya majani. Majani si chocolate, majani. Kama hajakunywa majani.
Ama pia una kiu ya maji. Unajua hata ukinipea soda ati nitulize kiu haitaingiana bado.
Haitaisha.
Nitakunywa tu soda lakini bado nina kiu ya maji.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Kiu ya maji bado iko.
Ah.
So hiyo ndio hali ambayo tunahitaji kuwa kama waamini, kwamba tunapokosa kusanyiko, yaani unasikia hauko sawa, yaani unasikia hiyo hamu bado iko. Hiyo ndio tulisema last time kwamba unasikia kuna kitu kimekosekana kwako kabisa. Hayo ndio maisha ulioitiwa wewe, sio kukaa tu. I'm sure tulifika hapo, wale ambao waliandika. Hayo ndio tukasema, hayo ndio maisha ambayo ulioitiwa. Maisha gani? Ya kukaa katika mkusanyiko, systematically attending all the meetings ambayo siko mahali pale katika kanisa la mahali. So unakuta mtu amekaa mwezi mzima bila kuenda kanisani na hana stress by the kabisa. Unakuta tumeanza, tunaendelea. Unakuta yaani kuna mtu mwingine anakaa more than a month in terms of weeks, in terms of years, hajaenda kanisa, lakini hana stress. Yaani ako very comfortable. Hey. Yaani haoni kama kuna kitu amekosa, yaani amerelax tu, hana stress. Huyo mtu tukasema kwamba mtu kama huyo by the way, yamkini umedungwa shindano fulani. Si nani amekudunga, lakini kuna vile kuna shida mahali. Unakaa tu, yani unakuta tu mtu anakaa a old man. Unajua by the way ushangaa sana. Mimi unajua nikikosa by the way baada siku moja, wakati mwingine hata kama nitaenda kwa mitandao inanipeanga changamoto. Sipokeangi vile ambavyo nafaa nipokee nikiwa karibu. So hiyo ndio kitu nasifanyanga nasikia yani siko sawa. Lakini unakuta mwingine by the way hata yani anaona tu niko by the way tu akuje. Anakaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, miezi 2, miezi 3, mwaka ukiwa kwa nyumba na uko sawa. Kuna dawa, kuna shida mahali. So muamini hafai kuwa kama hivyo, kwa sababu hayo sio maisha ambayo uliitiwa, ama sio maisha ambayo wewe umeitwa kuyakaa ama kuyaishi. Wewe umeitwa kwa maisha ambayo ya kukaa katika kusanyiko, ya kukaa katika familia na kuishi na kukaa na familia. Mimi wakati mwingine unajiuliza by the way, unakaa unajiuliza na huyu mtu anakaa ako na shida gani? Ameokoka ama ni mpagani tu? Unashindwa by the way, hebu ukae wa a old man uende kanisani, alafu unasema wewe ni mwokovu. Hapana. Unajua wewe ni mtu katika roho bana. Wewe sio mtu hivi hivi. So wakati mwingine unapokosa unafaa ujihisi kwamba uko sawa. Nimesema wewe ni mtu katika roho bana.
Basi mtu tu katika tu mwili. Yaani usikae tu katika mwili tu, yaani unakaa tu nde, wakati mwingine unaona tu vitu za kawaida, yaani vitu ni kiukawaida tu. Mfano ukikosa hata ibada unaona tu ni kawaida. Ukikosa mikusanyiko unaona tu ni kawaida. Yaani wewe ukikosa kuenda ibada hata kama ni za mkesha unaona tu ni kawaida. Wewe ukikosa hata kuenda kanisani unaona tu ni kawaida. Hiyo ni highest level of carnality. Hiyo ni highest level of carnality. Hallelujah. By the kama unakaa hivyo maisha hayo sio maisha yako. Sio maisha yako. Hiyo ni kuishi katika carnality. Carnality ni katika mwili, mwili tu. Unakaa katika mwili. Kama utakaa hiyo muda mrefu hivyo bila kwenda kanisani, ujue kwamba wewe uko unaishi katika mwili, unaishi katika mwili. Yaani na wewe ni mtu katika roho, lakini unaishi katika mwili. Unajua unaweza kuishi katika mwili licha ya kuwa wewe uko katika roho. Na tunahitajika tuishi katika roho ili tuone mambo ambayo yanafaa tufanye. Na mtu kama huyo, kama utakaa hiyo muda, kama unaona uko sawa, huyo mtu anahitaji ashughulikiwe. Ni shida kubwa sana ambayo inahitaji ashughulikiwe. Tuendelee tuseme, sio kwamba utapoteza wokovu hata kama uendi kanisani. That's one thing. Sio kwamba utapoteza wokovu hata kama uendi kanisani ama mfano uendi katika makusanyiko, hapana. Lakini ni kwamba umerudi nyuma, yani umebackslide. Yani kuna shida katika maisha yako. Haupotezi wokovu, yes. Licha ya kuwa umekaa a whole month ama maybe wiki mbili ama tatu, haina maana umepoteza wokovu. Lakini umebackslide. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo hautapokea. Kuna mambo ambayo haushuhudii na wengine. Sio kama tunangeti. Unajua mtu anakuambia, kwani hata nikiacha kwenda kanisani, si mimi nimeokoka? Yes, umeokoka. Kwa nani amesema hujaokoka? Haupotezi wokovu. Wokovu utapoteza. Sema kwamba sio kwamba utapoteza wokovu hata kama uendi kanisani, hapana. Lakini ni kwamba umerudi nyuma, yani umebackslide. Yaani kwa njia nyingine, kwa lugha nyingine unaweza sema huyu mtu ako na shida. Uko na shida. Sio kwamba utapoteza wokovu kama uende kanisani, hapana. Lakini ni kwamba umerudi nyuma, yani umebackslide. Kwa lugha nyingine huyo mtu ako na shida. Kwa lugha nyingine huyo mtu ako na shida. Kwa lugha nyingine mtu ako na shida. Yaani unakuta wewe uko busy, uko busy tu, kile kinachokusukuma wewe, ni kutafuta tu hela mjini, ni kushughulika tu na hela. Acha niseme, yaani wewe uko busy tu, kinachokusukuma ni kutafuta hela tu mjini. Hakuna kitu cha ajabu kama mtu anaishi maisha kama hayo. Hakuna kitu cha ajabu na cha kustusha. Hakuna kitu cha ajabu na cha kustusha kama mtu anaishi kwa ajili ya haya maisha pekee, kwa ajili ya haya maisha pekee. Hakuna kitu cha ajabu na cha kustusha. Hakuna kitu cha ajabu na cha kustusha kama mtu anaishi kwa ajili ya haya maisha tu. Maisha gani? Haya ya kawaida tu, yani ya carnality, haya mambo ya mwilini. Hakuna kitu cha ajabu kama hicho, na hicho ni kitu ambacho kinastusha zaidi. Yaani wewe unaishi tu kujaza tumbo. By the way, hakuna kitu kibaya kama mtu kama kujaza tumbo si baya, si vibaya. Kujaza tumbo si vibaya. Kutafuta hela si vibaya. Kushughulika na kazi sio vibaya. Lakini hiyo sio muhimu kuliko kile ambacho umeacha. Yaani hayo yasikuwe kipaumbele, haya mengine uache. That's what I mean. Sijasema kwamba usijaze tumbo, kwamba usikule. Sijasema kwamba usitafute hela, maana we need hela. Tunahitaji fedha. Mambo yote hapa duniani yanaendeshwa na fedha. Haleluya. Licha ya kuwa tunaomba. Tunaomba, lakini pia fedha iko na nafasi yake katika maisha yetu tunaishi. Sijasema usitafute hela. Sijasema usikule ama usijaze tumbo. Sijasema usishughulike. Anasema pale kwa Filipi anasema msijisumbue kwa neno lolote. Lakini hajasema msifanye kazi. Si kama unanielewa. So ninaposema kwamba Haitakuwa vyema kama mtu anaishi kama mwamini anaishi tu kwa maisha haya tu ya kawaida tu pekee. Kila kinamsukuma tu ni kutafuta pesa. Yaani asubuhi anaamka anawasha pesa. Yaani wakati wote anawaza pesa, anawaza hela, anawaza namna vile ambavyo ataenda kutafuta, sio anaenda China, sio kuendea Mexico, anaenda sio wapi kutafuta Isili, kutafuta vitu. Lakini hakuna siku hata moja huyo mtu amekaa dakika 5 akawaza kuhusu huduma. Hakuna siku hata moja ametumia dakika zake 2 kuwaza kuhusu yani mkusanyiko wa kanisa, kuhusu vile ambavyo huduma yangu inaendelea, kuhusu vile ambavyo mambo yangu ya kiroho yanaendelea. That's what I mean. Huyo mtu ako na shida. Ako na shida. Huyo ni mtu wa ajabu zaidi, mtu ambaye hajielewi, hajifahamu. Haleluya. Tujisumbue. Hakuwa anamaanisha kwamba watu wasifanye kazi. Aliona kwamba yani watu kile ambacho wanatafakari tu kila wakati ni mambo ya kawaida ambapo sio vizuri. Oh. Kila mtu tu, yani unakuta mtu kama huyo, yeye vile tu anawaza ni amke asubuhi, aende tu atafute hela, atafute akule vizuri, avae vizuri, akae nyumba nzuri, akae sijui mahali fulani. Kama mfano hapa kuna mtu alali. Si hapa. Hata kama nimesema hapa, nasema waamini. Unajua hata unaweza kuwa unawaza, si vibaya kuwaza. Yaani kuna mtu yeye vile anafikiria haki. Siku nenda siku rudi. By the way, unajua wakati mwingine niliambia mtu, watu ambao wako na stress leo hii, stress mingi ni avoidable. More than 80% ya stress ambazo watu wako nazo ni avoidable. You can avoid them. Unakuta mtu saizi anakaa, lazima niishi Runda. Si mbaya kuishi Runda, lakini hiyo isifai kukupa stress, hadi huwezi pata muda wa kushiriki mambo ya rohoni. Vile utaishi mahali pazuri, vile nzuri nita. Sasa unaanza kuwaza mambo kuishi Runda. Runda pale unajua nyumba. Sio unataka kwenda kuishi Runda ama Muthaiga. Nazungumzia estate hapa Nairobi. Runda, Muthaiga, Kileleshwa, Lavington na huko kwingine ambako unajua hakuna nyumba. Hakuna nini? Nyumba ya chini ya 100,000. Kama unataka kuingia hapo. Nyumba yani ya kawaida, no? Ile tu ya kawaida, ile cheapest. 100,000. Alafu hapa wewe unataka kwenda kuishi huko, yetu hujui hata uko na shida ya kulipa 5,000. Si unaona hiyo ni stress unaweza avoid? Si unaona hiyo ni avoidable stress? That's what I mean. So mtu usiishi, yani hiyo tu ndio inasumbua watu. Unasikia tu mtu tu anakaa tu kila anataka kuendesha si mbaya na kuishi maisha si mbaya, lakini usiyape kipaumbele. Haleluya.
Amen.
Asikupe stress. Asikupe stress. Hayo sio maisha yako bana. Hayo sio maisha yako. Hayo sio maisha yako. Hayo ni maisha ya nyangumi majini ama ya nyuni, ya ndege angani. Hayo ndio maisha hayo wanaishi, kwa sababu wao wanaishi kutafuta tu kukula, wanataka tu kutafuta chakula tu. Lakini wewe ni zaidi ya hayo. Wewe ni zaidi ya hayo. Na ndio sababu Yesu akasema pale kwamba msijisumbue. Hakuwa na maana kwamba watu wasifanye kazi. Hapa hakumaanisha watu wasifanye kazi, lakini aliona Wakristo vile ambavyo wanavyosumbuka zaidi na kuhangaika na maisha kama kwamba hawana tumaini lolote. Yaani usiishi kama wewe hauna tumaini lolote. Wewe ishi kama uko na tumaini. By the way, ishi kama uko na tumaini. Maana wewe uko na tumaini at the end of the day kwamba una tumaini. Licha ya hata kama unalala njaa, licha ya hata kama huna vazi la kuvaa vizuri, kwamba uko na tumaini. Tumaini lako alipo hapo. Hallelujah.
Amen.
Yeah, that's what I mean. Huwezi kuwa unahangaika na maisha kama mtu ambaye hana tumaini. Huwezi kuwa unahangaika na maisha kama mtu ambaye hana tumaini, hana Yesu, hana Roho wa Mungu ndani yake na kadhalika. Huwezi kuwa unahangaika na maisha kama mtu ambaye hana tumaini. Wewe uko na tumaini. Wewe hufai kuhangaika, maana wewe uko na tumaini. Huwezi kuishi maisha kama hayo bana, kama mtu ambaye hana tumaini. Yaani unaishi kama mtu hana Yesu. Wewe Yesu yuko ndani yako, wewe uko na Yesu. Ama unakaa kama mtu hana Roho wa Mungu ndani yake. Wewe Roho wa Mungu yuko ndani yako. So wewe huwezi kuhangaika vile ambavyo mtu ambaye hana roho ndani yake wa Mungu anahangaika. Haleluya. Na kadhalika. Wewe Uko na maisha zaidi ya chakula. By the way, tuko na maisha zaidi ya chakula sisi. Tuko na, unajua naposema zaidi ya chakula haina maana kwamba tusikule. Usiende kuanza kusema kwamba niliambiwa niko na maisha zaidi ya chakula uanze kukula, utakufa. Na ukikufa hiyo ni shauri yako. Maana utakuwa umekosea. Maana siku zako za kuondoka bado. So nasema kwamba uko na maisha zaidi ya chakula, tuko na maisha yetu ni zaidi ya mavazi, tuko na maisha yetu ni zaidi ya kupeleka watoto shule na kadhalika. Yaani licha ya kuwa tunatafakari na tunafikiria vile watoto wetu wanavyofaa kusoma, isitupe stress viwango kwamba hatuwezi tukatumika. Hatuwezi tukachukulia mambo ya roho, hatuwezi tukahudumiana kanisani, hatuwezi tukashiriki ibada. Haleluya. Licha ya kuwa mambo yote tunayahitaji ni mema na ni mazuri, isifike mahali kwamba inatulimit katika kutumika, katika kukuja mikusanyiko na mambo mengine kama hayo. Nimesema maisha ambayo tulioitiwa si kula, si vyakula, si kuvaa. Maana nimesema aje? Mfalme wa Mungu sio kula nini? Sio kula na kunywa, bali ni furaha, amani katika Roho Mtakatifu, vitu kama hizo. So wewe hukuitiwa hicho. Wewe hukuitwa tu kule tu, yani katika kukula tu. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha, amani katika Roho Mtakatifu. So angalia vyema, angalia vizuri, unaishije maisha yako? Unaishije maisha yako? Lazima uangalie. Lazima uangalie namna ambavyo unavyoishi maisha yako kama muamini. Unaishije? Lazima uangalie. Muamini lazima akuwe na bidii, lazima ajitoe kuattend mikutano yote ya kanisa lake la mahali, ajidevote kabisa. Asema kwamba unaishije maisha yako? Hiyo ni swali unaweza jiuliza, unaishije maisha yako? Lazima uangalie vile ambavyo unavyoishi maisha yako kama muamini. Muamini lazima akuwe na bidii, lazima ajitoe kuattend mikutano yote na kanisa lake la mahali. Lazima yani ajidevote kabisa, ajidevote kabisa. Lazima ujidevote, lazima ukuwe na bidii, lazima ukuwe na bidii. Kwa nini? Kumbuka kwamba tunaangalia nafasi. So tunaposema lazima ukuwe na bidii na lazima ujicommit na ukuwe kwamba umedevote kuattend mikutano yote, ni kwamba wakati ambapo una attend hii mikutano ndio kanisa inapata nafasi katika maisha yako. Haleluya. By the way, kama haukuji kanisani, kama kanisa haitakuwa na nafasi katika maisha yako. That's why unafaa kuwa na bidii, bidii mahususi, makusudi ili kuattend, kwa sababu wakati ambapo una attend ndio kanisa inapata fursa ku play role katika maisha yako. Haleluya. So ni vyema. That's why usisahau tunaangalia hivyo. So nimesema kwamba tuwe na bidii katika ku attend mikusanyiko yote. Yes.
Unajua watu wengine wanatumia mfano wa Yesu kutafuta kondoo aliyepotea. So wanachukulia kwamba ati muamini akitoka kanisani anafanania ati sasa yeye ni kondoo aliyepotea, mchungaji amtafute. Unafaa ujue muamini yako kwenye nuru. So anajua kwenye nuru iko. Yeye yuko kisani. So anajua ni wapi pa kuenda ili aweze kupata elimu. Anajua kula ametoka. So huwezi niambia amepotea ati atarudi atashindwa kurudi ndiye atafutwe.
Wewe sio kondoo.
Wewe si kondoo aliyepotea.
Wewe hujapotea.
Wewe uko nuruni.
Wewe uko nuruni, by the way, uko nuruni.
So tunakutarajia kukuona ukicha.
Ili tukuhudumie.
Yes.
Wakati ambapo unakuja, wewe uko nuruni.
Tutakufunga macheraa wakati unakuja.
Exactly. Wakati ambapo umejeruhiwa, kuja hapa. Hapa ndio tunapata fursa ya kukusaidia, kuweza kukutibu, kuweka bandage mahali ambapo umejeruhiwa.
Yes.
Haleluya.
Kukutia moyo.
Kutakutia moyo katika hiyo hali. Lakini kama ukusanyiki bana, hatutaweza kukutafuta. Daudi anaonyesha hili. Daudi alionyesha hili katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 22:1.
Nasema nalifurahi, umesema Psalms 122:1. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Alifanya nini?
Na alifurahi.
Alifurahi. Alifurahi. Wewe unakaaje wakati unasikia kuna ibada? Wewe wakati ambapo mtu anakukumbusha kuna ibada unasikiaje? Ama unasikia kuhuzunika? Ama unasikia tu kusema na siku zinaenda, sasa ibada imefika haraka aje? Wewe unasikia aje? Wakati ambapo unasikia ibada zimekaribia. Wakati ambapo unasikia Jumapili 22, 122:1, Psalms 122:1. Wewe unasikiaje? Wewe una feel aje? Wakati ambapo unasikia mfano kama hii wiki tuko na mkesha Friday. Wewe unasikiaje? Sasa hii afadhali hata hii mikesha iache. Sasa kausingizi kangu bana kanaenda kuwa wasted. Yaani unaanza wewe unasikiaje? Unasikiaje? Yeye anasema nalifurahi. Yaani you are supposed to have that joy. Unafaa urejoice wakati ambapo unasikia ibada zimekaribia. Niende nikajengwe. Maana anajua. Soma mstari wa 9. Ya hiyo anasema aje? Maana huko anasema aje? Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema. Hapo ndio unapata mema. Alijua kwamba hapo ndiye anapata mema. Haleluya.
Yeah.
Sasa wewe unasikiaje? Wewe unaposikia kuambiwa ibada ziko leo, ama unaanza kunung'unika. Au nao ibada mingi kila mkesha, kila siku katikati ya wiki, kwani hawachoki? Fuatilia, hapo ndio uko na mema, hapo ndio unapata mema. Haleluya. Hapo ndio unapata mema. Hakuna mahali kwingine utapata mambo mema kama si kanisani. Haleluya. Daudi hakuwa na roho ndani yake, lakini alielewa hii ni mambo alizungumza kinabii kwamba acha tuseme hivi. Sema hivi. Nataka sasa uone usongo aliokuwa nao Daudi. Usongo aliokuwa nao Daudi, kiu aliyokuwa nayo Daudi, furaha, shauku na kadhalika. Na anajua mema yaliyo katika nyumba ya Bwana. Nasema hivi. Yaani katika hiyo mstari unaona vile ambavyo usongo aliokuwa nao Daudi, kiu aliyokuwa nayo ya kuwa katika mkusanyiko wa watakatifu ama katika nyumba ya Bwana. Whichever, let me use that word, katika nyumba ya Bwana. Yaani aliyokuwa kiu. Ndio sababu alikuwa anasema nilifurahi ama nalifurahi kwa sababu alikuwa na kiu, alikuwa na usongo, alikuwa na furaha, alikuwa na shauku. Wewe wakati ambapo unasikia nini? Unajaa nini moyoni mwako? Unajaa kuhuzunika ama unajaa furaha? Unakuwa na kiu, kuna shauku.
Kuna kitu naona hapa. Watu wamekuwa fifu wengi wa kwenda makanisani kwa sababu hawajafundishwa ni nini kinapatikana kanisani.
Good.
Maana wengi wanajua tukienda kanisani ni kukemewa dhambi, ni kuanza kuambiwa fulani anakuroka, lakini wakiambiwa mambo mema kila tu wanapata faida ambayo wanapata wakiwa kwenye kusanyiko la wana wa Mungu.
Exactly.
Kila mtu atakuwa na shauku nyingi sana.
Kwa sababu hatujafundishwa kile ni kitu gani kinapatikana katika nyumba ya Bwana, ni mema gani yanapatikana katika nyumba ya Bwana. That's why watu hawana ile morali, hawana ile bidii, hawana ile furaha, hawana ile kiu ya kuattend mikusanyiko ya watakatifu. Kwa sababu mtu anaenda pale anasema, nabii anaenda kusema kile nilifanya jana. Anaenda sitaki kuenda huko sana, lakini unajua acha tu maybe nitaangalia siku moja. Ile si First John 1:9 ambayo inasema if we confess our sins, he is whatever nini atatusamehe na whatever. Hiyo kitu ambacho ndio kimeleta shida zaidi kwa wanadamu waaminio. The more you confess your sin, the more unakuwa weak kuenjoy maisha ya uokovu. Tutaiangalia maybe nafasi itakuja. Sitaki kuenda huko sana, maana nikienda huko pia italeta mambo mengine. So tukishafundishwa mema gani yanayopatikana katika kanisa, tutakuwa kama Daudi.
Vile ambavyo alikuwa na ile shauku, alikuwa na kiu. Na that's why tunasema kwamba kama unafuatilia nafasi ya kanisa, nafasi ya kanisa si kukuja kukukemea roba. Nafasi mchungaji hana si time, si kazi yake kuja kukuambia mahali ulikuwa. What for? Inakusaidia na nini? So ndio tunajaribu kuangalia nafasi ya kanisa. So ukishajua nafasi ya kanisa, utakuwa na morali, utakuwa na shauku, utakuwa na kiu ya kukuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Hatuko hapa kuangalia vile umevaa, eti umevaa sijui miniskirt, sijui si uvae hata uchi, sini yako hiyo kama unataka, wewe vaa. Sisi hatuna kazi na hiyo. Tuko na haja na kukuambia kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yako ili kwamba ukapate uzima wa milele. Uzima uko katika kuvaa. My friend, hata ukivaa kuna kuvaa kunakaa aje? Kile ule unajua ni kuzuri. Hakuna uzima katika kuvaa. So tunakupa uzima, tunakuonyesha uzima mahali ulipo. Haleluya. Sasa nasema muamini lazima aone hiyo ni familia yake. Nini hiyo? Kanisa. Aone kanisa ni familia yake. Aone hao ni ndugu zake. Kanisa ni, nasema kwamba muamini lazima aone hiyo ni familia. Hiyo ni familia yake. Aone hiyo ni familia yake. Aone hao ni ndugu zake. Muamini lazima aone watakatifu wenzake ni ndugu zake. Ni ndugu zake. By the way, kanisa ni familia. Kanisa ni familia yako. Kanisa ni familia yako. Yes.
Okay, oje, by the way, kulingana na Biblia, ukilinganisha familia ya Mungu na familia ya mwilini, kazi ya familia ya mwilini unafaa ujue imekuleta tu hapa duniani, either uteseke alafu uishie kufa katika dhambi. Lakini kuna familia nyingine ambayo unapata ya pili, ni ya muhimu zaidi, ambayo inakupa maisha, inakuonyesha maisha ya pili ya kuishi milele baada ya maisha.
Maisha hata utumaini.
So maisha ambayo haina mateso. So ndio unaona Biblia inatambua sana familia hii ya pili, kwamba ujitoe sana katika hii familia ya pili kama vile ambavyo unajitoa kwenye familia ya mwilini.
Hiyo sana.
Yeah.
Ama zaidi. Unafaa ujitoe, unaona katika hii familia.
Yes.
Hii familia unafaa ujitoe zaidi kuliko ile ya nyumbani.
Na ndio unaona familia ya pili bado iko na baba na mama.
Ndio hiyo sasa.
Yaani it's the same same familia, ina baba na mama, una manduku ndani bado.
Ndio hiyo. Ndani hapo.
Unaona? Alafu sasa uzuri wa hii familia pili, baba na mama wanaendelea kuzaa zaidi. So unaona? Sasa wanaendelea kuzaa familia unaona inakuwa kubwa. Sasa tunahitaji kuvalue sana familia ya pili zaidi.
Na hiyo ndio tuliambiwa tuzae tujaze dunia.
Hiyo sasa.
Zaburi 27:4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo sema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Anasema Zaburi 27:4. Huyu ni Daudi. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta. Hilo ndilo atakalo lifanya nini? Litafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na ukutafakari hekaluni mwake. Hapo ndio anautazama. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio neno ambalo anataka. Hiyo ndio neno ambalo anataka maishani. Na wewe unataka nini maishani? Unataka hela tu.
Anashangaa Daudi asemi kwamba angetamani kukaa sana kwenye nyumba yao kule alizaliwa.
Imagine.
Ameona kwenye kwamba kuna Mungu amejitengenezea familia kule mbele. So anatamani sana kukaa kwenye kusanyiko la waamini milele.
Milele, hapo ndio anataka milele.
Shauku yake ni hapo.
Maana hapo ndio tumaini lake lipo.
Yes.
Sasa utasikia akisema neno ambalo analotaka ni akae katika mtaji wa fedha kila wakati.
No.
Hajasema ni akae na magari mengi ama apate ila ametaka, anataka nini? Akae nyumbani mwake Bwana milele, autafakari.
Mm.
Akiutafakari uzuri wa Bwana.
Mm.
Na wewe jameni, unataka nini? We ni neno gani ambalo hili la kusumbua kwa hii maisha? Ama ni ile ukweli? Kwa na Don't misunderstood me, my friend. Sisema kuwa na hela ni mbaya. In fact, kwanza you need money. Hitaji. Lakini hiyo sio neno ambalo tunalitaka zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tunahitaji fedha, yes. Maana unakuta watu wanang'ang'ana tu na maisha ya kawaida tu mpaka hata mtu anajisahau. So nimesema kwamba by the way, kutoka leo anza kuwa na mtazamo tofauti.
Yes.
Especially when it comes kama familia yako, masuala ya familia. Jidevote kwa familia yako. Jitoe kwa familia yako. Vile unajitoa huko, unaona mtu anaweza chukua loan aende afanye kitu fulani nyumbani, lakini hata hawezi toa 1,000 kwa mshahara angalie huduma.
Sema hawezi chukua loan kwa ajili ya kununua vyombo za kanisa.
Hawezi chukua loan kwa ajili ya kununua vyombo za kanisa.
Na by the way, waamini wengi tumechukulia kanisa la mali kama ni by the way.
Imagine.
Unaona, ni by the way. Si la muhimu.
Yaani ni kitu tu unaweza tu kaa hata vile hata yani hata si lazima. By the way, acha nikwambie, kanisa la mahali ni lazima. It's a compulsory, not an, si optional.
Yes. Yes.
Ni compulsory to have a local church. Hallelujah. Nimesema kwamba mwamini lazima aone hiyo ni familia yake, ni familia yake, aone ni ndugu zake, kanisa ni familia yake. Yaani lazima mwamini uhamisi, yani uhamisi waamini wenzako. Lazima ukuwe unawamisi wakati ambapo hujakuja kanisani, unawamisi kuonana na wao. Lazima unamisi kuomba na wao. Lazima unamisi kujifunza neno pamoja na wao. Yaani Bible study na wao. Unaishi una miss. Lazima ukuwe una miss kuenda kushuhudia injili pamoja nao. Lazima ukuwe una miss kushiriki mambo ya rohoni pamoja nao. Katika kujengana, una miss kujengana nao katika roho pamoja. Una miss ile company ya believers wengine na kadhalika. Hallelujah. Yaani lazima ukue, yaani wakati mwingine lazima ukuwe una miss. Unakaa bana, unashindwa. Hii wiki yote sijakutana na ndugu yangu. Nasikia kumumiss. Shida naye ni vile tuko na dhana mbovu sana. Unaambia mtu unamumizi anaanza kusema, "Wah! Huyu pastor ameanza sasa kuanza. Huu hii, hapana. Yaani ananimiss mimi, mke wa mtu. Anani sasa hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Lazima kwamba lazima ukuwe una miss. Mfano sasa hizi ukipigia, sema kuna wanarika hapa labda unampigia simu. Nimekumisi bana. Siku mingi sijasikia kutoka kwako. Sijakuona siku moja. Akili iliruka maili 100. Hata hayuko mahali ulikuwa.